Zangu wananchi wa Kinondoni, kwa heshima kubwa, kabla sijasahau, ninawaombeni kwa unyenyekevu mkubwa, kesho tarehe 17 mwezi wa pili mwaka 2018 muweke historia kwenye nchi hii kwamba Kinondoni ni watu wanaojitambua, wanaotaka maendeleo, hawataki maneno maneno. Mkamchague Mtulia awe mbunge wenu. Na mimi nataka niwaambieni, Maulid Mtulia alikuwa mjumbe wangu wakati nikiwa mwenyekiti wa kamati ya nishati na madini ya Bunge. Ni mtu makini ninayemfahamu. Nimefanya naye kazi kwa miaka miwili. Nikiwa ninaendesha kikao nilikuwa namuomba, pamoja na kwamba yuko upinzani, akae karibu na mimi anishauri, kwa sababu nilikuwa najua ni mtu anayejua kuchambua mambo na kuelekeza mustakabali wa taifa hili. Wananchi wa Kinondoni, mmeramba dume. Amekuja mahali ambako watu wanataka kufanya kazi, amekuja kwenye kundi la watu ambao hawataki maneno maneno, wana CCM walio imara. Maulidi anajiunga na jeshi la kupambana kuondoleeni kero, kuondoleeni shida, ili wana Kinondoni muweze kuwa ishara na alama ya maendeleo kwa Tanzania. Sasa kwa sababu ya muda, na mimi nataka mpate muda mwingi wa kurudi nyumbani mkatafakari kwenye familia zenu, mnamshindishaje Maulid Mtulia? Ninaomba nione mikono ya wale ambao kesho watamchagua Maulidi. Ndugu yangu, mimi naona ulishashinda. Sasa ninyi nyote mlionyosha mikono, ngojeni niwaambie, Maulid Mtulia hawezi kuwa mbunge kama hamjapiga kura. Ni lazima mwende mkapige kura. Msipofanya hivyo, mtamfanana baba mmoja na mama mmoja. Walikuwa hawana bahati ya kupata watoto, wakaamua kwenda kwa mchungaji kuombewa wapate watoto. Mchungaji akawaombea, akawaambia sasa nendeni nyumbani, mwakani majira kama haya mtapata mtoto. Walivyofika nyumbani, baba akalala jikoni, mama akalala chumbani, watapata mtoto hao? Basi nawaombeni mjitokeze kwa wingi tumchague Mtulia. CCM oye! Asante.
Akipigwa bakola na huyu bwana. Karibu bwana.
CCM oye! Mtulia oye! Tuna imani na Mtulia. CCM oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa mbunge ambaye anasubiri kuapishwa, Mheshimiwa wananchi wote pamoja na viongozi wakuu, kitendawili, mnamjua kuna mgombea mmoja hapa ni mtaalamu wa kushindwa shindwa sana hivi, amebobea katika kushindwa. Mnamjua? Mnamjua kiboko yake nani? Mnamjua kiboko yake nani? Mnamjua alomtafuna kule upande mmoja, ambaye hapa anasubiri kugeuzwa na mzee huyu hapa, si ndio jamani? Kwa hiyo nataka nikupeni siri ya yule mtu, kwa sababu mimi namjua vizuri yule bwana. Kama ilivyo kawaida yao wanajiita Ukawa, CUF wakamdanganya, wakamwambia ati aje kushindana na Masauni katika jimbo la Kikwajuni. Kilichompata najua mwenyewe. Lakini kuna kitu kimoja cha msingi sana wananchi wa Kinondoni lazima mkijue. Sera yao kubwa na sera ya mgombea huyu kubwa ambayo alikuwa anaitumia kuombea kura katika jimbo la Kikwajuni Zanzibar wakati ule, alikuwa anasema muungano mbaya, muungano haufai, Watanganyika sio wazuri. Hivi leo amepotea njia? Jamani, si mnazijua sera za Ukawa? Hivi watu wa Kinondoni mtakuwa na akili timamu kweli? Mmeishiwa watu wa Kinondoni? Watu wa Kinondoni mmeishiwa? Maana kama mna mtu kama Mtulia hapa ambaye sisi tunamfahamu, tumefanya kazi bungeni, tunamuona jinsi ambavyo mimi najibu masuala mengi sana ya kuhusu masuala ya usalama. Huyu bwana huyu kwa kweli kila siku kikaa naye.
Yeye anataka kuhakikisha usalama wa watu wa Kinondoni. Ana uchungu sana na watu wa Kinondoni. Mara azungumzie habari za vituo vya polisi, mara azungumzie habari ya kupambana na vibaka, mara azungumzie habari ya uonevu wa watu wa Kinondoni. Huyu ndio Mtulia. Wa kumwacha huyu kweli? Mimi Mheshimiwa Mtulia nataka nikuahidi pamoja na wananchi wa jimbo la Kinondoni kwamba linapokuja suala la ulinzi na usalama hatuna mjadala katika nchi hii. Na kwa maana hiyo, wananchi, tembeeni kifua mbele, laleni vizuri leo. Kesho mtoke mwende mkapige kura bila wasiwasi wowote. Agushi mtu, anyukuliwe mtu na ole wake. Maana tumesikia kuna baadhi ya vyama vinapenda sana mambo ya fujo fujo. Kweli sio kweli? Sio kwa serikali hii, sio kwa serikali hii ya Dr. Magufuli. Dr. Magufuli oye!
Pigwa na huyu. Huyu bwana atupe ahadi ya soko hapa. Tumetaja masoko chungu mzima mpaka kodi na nikauka. Karibu.
CCM oye! Ndugu zangu, mimi hapa leo sina jambo la kuzungumza kwa sababu muda wenyewe umekwisha. Kwa sababu maneno yangu ni mengi, basi naomba niwatendee haki wana Kinondoni, sitaki kuzungumza yale mengine. Langu niliyokuja ni kwamba mimi naitwa Suleiman Said Jafo, mbunge wa jimbo la Kisarawe, mwana wa Hanohano. Niwaombe, mimi ninakuja kumwombea kura ndugu yangu Mtulia, na kwa sababu anatosha, niwasihi kwamba kesho tukienda kupiga kura, utapomchagua Mtulia usitoboe macho ya wagombea wengine, utaharibu kura hiyo.
CCM safi! Ndugu zangu wana Kinondoni, nimekuja hapa kama mbunge wa kuteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuungana nanyi kwa heshima kubwa kabisa kuwaomba sana wana Kinondoni, kesho msifanye makosa. Kura zenu zote za ndio ziende kwa ndugu yetu Mtulia. Nitasema.
Kwa kweli, waheshimiwa wa viongozi wa CCM na wanachama wote, mimi kama mnavyoniona nimeamua kufuata nyayo za Mheshimiwa Mtulia kutoka upinzani. Nilikuwa kafu ngangari kama unavyoiona hii face, ni face ya ngangari kweli kweli wakati huo, lakini kutokana na ujembe wa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, wote tumekubali kazi ya jembe na tumeamua kufuata nyayo. Na nawaomba wote wanachama wa CCM na pote inapofika sauti hii, jamani, msifanye kosa kumpa kura zenu ndugu Mtulia, kwa sababu hili ni jembe ambalo limeshaonyesha wakati tulipokuwa na shida tunahitaji mkono wa faraja. Huyu bwana alitutetea wote tunaokaa katika sehemu ambazo kidogo wote tunaendelea kuwa katika maeneo hayo kutokana na ujembe wake. CCM oye! Usipoteze fursa hii.
Wakina mama oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwa majina naitwa Mariam Miraji Mtambo, nilikuwa mgombea wa jimbo la Kinondoni ubunge na ni mwenyekiti wa ngome ya kina mama jimbo la Kinondoni na kaimu mwenyekiti wa jimbo la Kinondoni na mjumbe wa mkoa wa ACT Wazalendo jimbo mkoa wa Dar es Salaam na mwenyekiti jamii mkoa wa Dar es Salaam ACT Wazalendo. Nimeamua kwa ridhaa yangu mimi mwenyewe kutoka ACT